Kwa jina ninaitwa Abeli Mwakasonda, ni meneja wa Shirika la Viwango Tanzania kanda nyanda ya juu kusini. Tuko katika maonyesho haya ya Nane Nane katika viwanja vya John Mwakangale hapa jijini Mbeya. Moja kati ya kazi za TBS ni kuandaa viwango, lakini pia tunathibitisha ubora wa bidhaa ambazo zinazalishwa viwandani. Kwa hiyo wazalishaji wote wa viwanda wanakaribishwa katika banda hili ili waweze kupata elimu na fursa ya kujua ni jinsi gani wanaweza kupata huduma ya TBS katika banda hili. Vyeti vya TBS, leseni za TBS utakapozipata na ile alama ya ubora kutoka TBS itakusaidia mfanyabiashara na mzalishaji yoyote uweze kufanya biashara yako kiurahisi zaidi ndani ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Utakapokuwa ukisafirisha bidhaa yako ulioisindika nje ya nchi ya Tanzania, utapata urahisi wa kufanya biashara yako, kwa sababu katika nchi ambazo tunapakana nazo za Afrika Mashariki tumekubaliana kwamba bidhaa yoyote inapothibitishwa na Shirika la Viwango Tanzania isipate kikwazo chochote wakati inapelekwa katika nchi zao, kwa mfano Kenya, Uganda, Rwanda na maeneo mengine ya Afrika Mashariki, hata duniani huko. Kwa wajasiriamali wowote ambao wako hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane katika viwanja hivi, hata viwanja vingine kwa mfano Dodoma au kanda mashariki mkoani Morogoro, wanakaribishwa kutembelea mabanda ya TBS ili wapate elimu na wapate fursa ya kuhudumiwa bure bila kulipa gharama zozote za kupata alama ya ubora baada ya kupitia SIDO. Kwa wakija hapa sitawarejista na kuwatambua na kuelekeza wapitie SIDO wapate mafunzo, na mwisho wa siku TBS itakapowatembelea watapata kutumia alama ya ubora kwa bidhaa wanazosindika bila gharama zote TBS kwa muda wa miaka 3. Na baada ya miaka 3 tathmini itafanyika kuona kama wameshapanda uwezo kiuchumi kuweza kulipia gharama za TBS au vinginevyo. Lakini wakipita TBS hapa baada ya kupitia SIDO, then wao watahudumiwa bila kulipia gharama zote za ukaguzi na TBS.
Naitwa Neema Mtemvu, ni afisa uhusiano kutoka TBS. Kwanza kabisa TBS tumefurahi kuwepo hapa kwani tumeweza kukutana na wadau mbalimbali. Tumekutana na wafanyabiashara, wananchi, wajasiriamali na tumeweza kuwapatia elimu kuhusiana na masuala ya viwango na umuhimu gani kama wajasiriamali wakipata alama ubora itawasaidia. Vile vile tumeweza kukutana na wajasiriamali, kuwatembelea wajasiriamali ambao wapo katika viwanja hivi vya Nane Nane wanafanya biashara zao. Kuna ambao wana TBS, kuna ambao hawana. Kwa hiyo wale ambao hawana tumeweza kuwatembelea wajasiriamali takriban 100 na zoezi hili linaendelea kwa sababu tumeanza nao tarehe 1, leo tarehe 6 mpaka tutakapofika kilele cha maonesho haya. Tunatumai kuwafikia wengi zaidi. Tumeweza kuongea nao, tumeweza kusikiza changamoto zao, tumeweza kuelewa wanakwama wapi kupata TBS, na wenyewe wameahidi watakuja ili waweze kuzalisha bidhaa bora zaidi na bidhaa zao ziwe na viwango. Kwa hiyo tuendelee kuwakaribisha wadau mbalimbali ambao watafika katika viwanja hivi, wafike katika banda la TBS waweze kupata elimu ya viwango, waweze kupata elimu ya ubora na elimu zote ambazo zifananazo na hizo. Karibuni sana.